Wananchi wakusanyike, wakutwe kwenye kituo cha afya kile cha zamani. Kweli tangazo likapita, tukaenda. Tulivyojaa pale wananchi, sidhani kama itakuwa saa 5 kamili au majira saa ngapi yale, mwenyekiti anatuita wananchi njoeni. Tukifika pale, jamani, ule ujio wa naibu waziri huku hatakuja tena. Aha, sawa wananchi, kwa hiyo turudi tukafanya mambo mengine. Tulirudi. Lakini baadaye majira saa 6 tunapigiwa simu, jamani, wananchi wote tunatakiwa saa 9 tuje pale tunapokutana kwenye mkutano wetu wa hadhara. Hoja tutakuja kuisikia tukifika pale. Tunaambiwa jamani, kituo cha afya kimehamishwa kinapelekwa Kipindimbi siku hiyo ya tarehe 26. Lakini kule naibu waziri wamemwambia kituo kitajengwa Njinjo. Mbaya zaidi walipanga haje huku, kufika na Ngurukuru nini walimwambia hatuwezi kujua. Naibu waziri akaondoka.
Bilioni wakati mwingine na milioni 25, wakati tunasema watu wote ni sawa. Tukio hili la ubaguzi wa aina hii limepelekea kutengeneza uhasama baina ya watu wa Njinjo na Kipindimbi ambao asili yao ilikuwa ni watu wa kijiji kimoja. Sasa imefikia hatua familia moja ikiwa mmoja yupo Njinjo mwingine Kipindimbi, hawaelewani, hawapatani, hawahusiani, lakini kwa sababu ya serikali imewagombanisha. Mimi ni kiongozi wa dini ya Kiislamu. Dini ni chombo ambacho kazi yake.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ikaletwa fedha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Tukaamini kituo chetu cha afya kwa kuwa kipo kwenye hatarishi, tukaandaa eneo kwa kuwa fedha imeingia, basi tusipate shida kutafuta tena eneo kwa kuwa mafedha yanaanza kutaka kuingia. Kwa bahati nzuri, siku ya tarehe 2 mwezi wa 11, mimi kama mwenyekiti wa kijiji ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, nilipigiwa simu nikiambiwa kuna kikao cha dharura. Nilienda sehemu ya kikao, taarifa tuliyoipokea zimeingia shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Njinjo. Agizo, tukae tukubaliane, sababu hii kata ina vijiji vitatu: Njinjo, Kipindimbi na msitu, na Kisima Mkika. Wajumbe tulikaa, tulikubaliana kituo kitajengwa kijiji cha Njinjo. ODC tulikubaliana, lakini pia walitaka kujiridhisha wajumbe, kwa kuwa mimi ni mwenyekiti husika wa kijiji. Je, unaonaje tukija kuangalia hilo eneo? Sababu unaweza ukasema kuna eneo kumbe halina sifa. Kwa pamoja tuliondoka na wajumbe wote kwenda saiti, eneo waliliona wakaridhishwa nalo na kupongeza kabisa, kusema mwenyekiti, una ardhi ambayo yenye thamani hapa, kikikaa kituo cha afya safi kabisa. Tulirudi tarehe 3, alikuja mkurugenzi mwezi huo wa 11, tarehe 3 amekuja mkurugenzi, tukampeleka site, na mkurugenzi alikuja na wataalamu wake kuja kuliona eneo. Mkurugenzi akaridhishwa na kuanza kuweka mikakati. Pesa hii ya Mama Samia tunataka tujenge majengo matatu ya haraka sana. Kwa hiyo mchaka mchaka, kuna lugha alitumia kidogo mkurugenzi mtendaji, anasema supu ya mbwa inaliwa na moto, ikipoa hailiki. Kwa maana akihimiza watu wa Njinjo wafanye kazi kwa juhudi ili tuweze kufanikisha. Akatoa amri, wataalamu wakatuelekeza, chimbeni visiki hapa, kuna majengo matatu ya haraka. Baada ya miezi miwili hayo majengo yawe yamekamilika, na mjenge kalo kwa ajili ya maji, lakini pia Mtengeneze store kwa ajili ya kuweka vitu, vitu vikitoka huko vinakuja hapa, sio kulala pembeni ya hapa. Hii kazi mchaka mchaka, na kuwaita wananchi, kuwasisitizia hilo wananchi kwa umoja. Niwashukuru watu wa Njinjo, umoja mkubwa sana. Tulifanya kazi muda wa siku 3, lile eneo likawa limeisha, lakini pia tukajiongeza, tukatengeneza barabara kutoka kwenye barabara kuu kwenda eneo la kituo cha afya. Baada ya siku 5, mtendaji kata ananipigia simu, anasema nimepigiwa simu na mkurugenzi, kituo cha afya kisimamishwe mpaka pale taarifa itapotoka nyingine. Tulitulia kusikiliza kinachojiri. Kabla tujapata majibu mengine, ulikuwa na ujio wa naibu waziri wa TAMISEMI Kilwa. Alikuja Kilwa, lakini akiwa na ratiba ya kuja mpaka Njinjo, kuja kutembelea, kuangalia vituo shikizi, majengo ya vituo shikizi, na atafika mpaka katika jengo hilo la kituo cha afya. Baadaye tarehe 26 nikapata taarifa kutoka kwa mtendaji kata, ule msafara wa naibu waziri wa kuja Njinjo umehairishwa mpaka pale itapopangwa tena. Nikalipokea kwa kuwa mtendaji kata ni mwakilishi wa mkurugenzi. Nikalipokea. Kabla lisali moja, mtendaji kata ananipigia simu, anasema mkurugenzi kanipigia simu, ujenzi wa kituo cha afya sio Njinjo, Kipindimbi. Kwa hiyo wananchi tukaazimia kuonyesha hii hali si tunaonewa, kwa sababu hii hali hii sio kituo cha afya tu, vingi vitachukuliwa. Lakini achana na hilo mwenyekiti, mbona tunaona tunaonewa? Misaada tumepata kwa mashaka, tunaambiwa huku watu hakuna. Leo tena kituo cha afya kinataka kuondolewa. Mwenyekiti, tusimamie hilo jambo. Nikaridhishwa na ushauri wao, tukapanga mikakati tunajisaidiaje ili tuweze kupata haki yetu. Ikabidi tutengeneze tume ya kwenda kwa katibu mkuu wa CCM Taifa, ili lengo tumwambie katibu mkuu tunataka tuonane na mwenyekiti wako, sababu watu wa Njinjo wana kilio au tuna kilio, tunanyang'anywa kituo cha afya. Lakini kwa bahati mbaya tulikwenda kule, katibu mkuu hatukumkuta, tulimkuta msaidizi, lakini kuna vitu alituuliza, kuna document yoyote huko mlikotoka? Mimi kama kiongozi wa kijiji nitasema kweli. Waandishi wa habari, naomba nilindwe, naomba nilindwe sana, hilo naomba. Nikamwambia uwezekano wa kuanza ngazi ya kata, wilaya, mkoa mpaka kufika huku, vibali hivyo nitapata ndani ya miezi 6 au 7. Jengo litakuwa limeshajengwa tayari, kwa sababu yote wanayafahamu, kituo cha afya kata ya Njinjo, kijiji cha Njinjo, lakini wao na mashaka sifahamu wanageuza nini. Katibu msaidizi ndio kazi yake kusaidia, alinisaidia akanambia, andika barua, elekeza yote ndani ya barua yako, acha barua kwa katibu mkuu, lakini hiyo barua yenye nakala maeneo yafuatayo: 1, kwa mwenyekiti wa halmashauri; 2, kwa katibu wa chama wilaya; 3, kwa mkuu wa wilaya; 4, kwa katibu wa CCM mkoa; 5, kwa mkuu wa mkoa. Taarifa hizi nafikiri zitakaa vizuri, naamini hivyo. Nilifanya hivyo, nilifika kwa katibu wa mkoa. Katibu mkoa akasema kabla hujanipa hiyo Naomba maelekezo kidogo. Nikatoa maelekezo kama haya niliyoyasema, ubadilifu wa kituo cha afya kutoka Njinjo kupelekwa eneo jingine. Akanambia nipe viambatanisho, muktasari wa kamati ya maendeleo ya kata. Nikamwambia upo, nimkabidhi, lakini pia nikamwongeza klipu ya kikao cha ndani cha halmashauri cha kumpa taarifa naibu waziri. Nikamtumia, akaisikiliza, akasema hivi, namnukuu katibu wa mkoa, hapa lipo jambo linafanyika, nitafanya umafia. Sikulitafasiri, uwezo ulikuwa mdogo, lakini akaniondoa wasiwasi, nendeni, tutakuja eneo husika. Mkoa, wilaya inatusaliti. Kwa hiyo naomba basi Mheshimiwa Rais, namuomba Mheshimiwa Rais anisikilize hili, lakini pia apokee kilio changu kwa wananchi hao wa Njinjo wanateseka sana. Tunaambiwa kuna watu 80. Nani kaleta takwimu? Hawasemi. Kijiji hakijapimwa wakati halmashauri baada ya mafuriko wamekuja wamepima maeneo yote ya taasisi yametengwa, lakini wanasema kijiji cha Njinjo hakijapimwa. Namuomba Mheshimiwa Rais, lakini pia namuomba waziri mwenye dhamana, naibu wake kaja kaongopwa, kituo kinajengwa Kipindimbi.
Mimi kuhusu jambo hili la uhamishwaji wa kituo cha afya Njinjo na kukipeleka Kipindimbi, kwa kweli kimeniuma sana, kwa sababu hiki kituo kipo toka 85, lakini serikali sasa hivi wana mpango wa kuboresha vituo vya afya. Wilaya ya Kilwa hapo mwanzo vilikuwa vituo vya afya vitano. Kwa sasa hivi kwa kuwa serikali ina mpango wa kuboresha vituo vya afya, hapa ninapoongea vituo vya afya vinne tayari vimeshaboreshwa kwa kuongezewa majengo. Lengo la kuongeza majengo, yani huduma iongezeke mpaka operation upatikane pale. Kilibakia kituo cha afya Njinjo. Lakini kwa kuwa huu mfumo ni wa kawaida, mwaka huu Mama Samia kaiona Njinjo. Lakini cha ajabu sana, viongozi wa serikali wakishirikiana na viongozi wa chama wa wilaya Kilwa pamoja na mkoa wa Lindi, wao kwa pamoja wameamua kuhamisha fedha hizi kupeleka Kipindimbi. Siwezi kujua wana maslahi gani na Kipindimbi, siwezi kujua kwa sababu zipi. Kwa kweli imeniuma, imeniuma. Lakini pia mimi naona viongozi hawa pia wanatumia njia za kuwadanganya viongozi wakubwa ili wasije hapa. Nikisema hivyo nina maana. Tarehe 26 alikuja naibu waziri Kilwa. Katika kikao chao cha ndani, naibu waziri walichomwelekeza, wanasema tumepokea fedha milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Njinjo, lakini mpaka sasa hivi ujenzi haujaanza kwa sababu kulikuwa na mgogoro, lakini hawajaainisha mgogoro huo ulikuwa kati ya nani na nani au kama kijiji kipi na kipi. Lakini mpaka sasa hivi mgogoro ule umekwisha, na hata hivyo ujenzi utakuja kutenda kuendelea Njinjo. Lakini tukitoka hapa, naibu waziri, tutapitia hospitali ya wilaya, kama cha kutushauri utatushauri baada ya kuona, lakini tutakwenda maeneo mengine wameyataja sijayakumbuka, lakini pia wakamwambia tutafika Njinjo kwenda kuona madarasa shikizi, tukipata muda tutakwenda kuona eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Njinjo. Hatimaye sisi mwenyekiti akapigiwa simu, naibu waziri anataka kuja huko, wananchi wakusanyike, wakutwe kwenye kituo cha afya kile cha zamani. Kweli tangazo likapita, tukaenda. Tulivyojaa pale wananchi, sidhani kama itakuwa saa 5 kamili au majira saa ngapi yale, mwenyekiti anatuita wananchi njoeni. Tukifika pale, jamani, ule ujio wa naibu waziri huku hatakuja tena. Aha, sawa wananchi, kwa hiyo turudi tukafanya mambo mengine. Tulirudi. Lakini baadaye majira saa 6 tunapigiwa simu, jamani, wananchi wote tunatakiwa saa 9 tuje pale tunapokutana kwenye mkutano wetu wa hadhara. Hoja tutakuja kuisikia tukifika pale, tunaambiwa jamani, kituo cha afya kimehamishwa kinapelekwa Kipindimbi siku hiyo ya tarehe 26. Lakini kule naibu waziri wamemwambia kituo kitajengwa Njinjo. Mbaya zaidi walipanga haje huku, kufika na Ngurukuru nini walimwambia hatuwezi kujua. Naibu waziri akaondoka huku akupitia. Kufika saa 3 tunasikia kwenye Kilwa leo Nani hoja za walizomwambia kikao cha ndani, tukawa tunashangaa. Sisi tumepigiwa simu tunaambiwa kituo kinajengwa Kipindimbi, lakini naibu waziri wamemwambia hichi. Kinachoonekana kwanza wanawadanganya viongozi wakubwa, lakini pia viongozi wa chama na serikali wa wilaya ya Kilwa pia wanawakataza viongozi wakubwa wasije Njinjo. Kwa sababu hiyo wanajua kwa vyovyote wakija, kwa kuwa sisi tuna matatizo, tutasema matatizo yetu, tutasaidiwa. Kwa hiyo hapa mimi ninachoona, chama na serikali kupitia wilaya Kilwa na mkoa wa Lindi hawatutendei yake.
Na kuomba Mama Samia Suluhu utuangalie kwa jicho la huruma. Wakina mama wote tunaokaa tarafa ya Njinjo kupitia kata Miguruwe, kijiji cha Miguruwe, Ntepela na Kingombe, Zinga, Mbwindi na Mbunju, ambao tupo wakina mama wengi tunaumia kwa masuala ya ujauzito. Na mama ambaye ni waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, tunakuomba usimamie swala hili kisawa sawa ilipasavyo, kwani kuna watu ambao wanakuvurugieni uongozi wenu ngazi ya wilaya, na tukutegemea mbunge aje
Tunashindwa kupata taswira halisi ya ule usawa wa binadamu, wa ule usawa wa ukazi. Kwa maana ikaonekana mtu anayekaa kwenye Kipindimbi ni bora zaidi kurundikiwa miradi sasa ambayo ifike zaidi ya bilioni, wakati mwingine na milioni 25, wakati tunasema watu wote ni sawa. Tukio hili la ubaguzi wa aina hii limepelekea kutengeneza uhasama baina ya watu wa Njinjo na Kipindimbi ambao asili yao ilikuwa ni watu wa kijiji kimoja. Sasa imefikia hatua familia moja ikiwa mmoja yupo Njinjo mwingine Kipindimbi, hawaelewani, hawapatani, hawahusiani, lakini kwa sababu ya serikali imewagombanisha. Mimi ni kiongozi wa dini ya Kiislamu. Dini ni chombo ambacho kazi yake pia ni kutengeneza misingi ya amani katika jamii. Serikali imekuwa ikisisitiza amani, lakini tunaona ajabu sasa serikali yenyewe inachokoza wananchi ili kuvunja amani. Inatupa kazi hata sisi viongozi wa dini katika kutengeneza hiyo amani.
Sintofahamu hii mpaka sasa hatujaelewa kwa nini kituo hiki kinataka kihamishwe na kupelekwa Kipindimbi, kwa sababu hatuifahamu kwa nini kituo hiki kinahamishwa wakati Mama Samia amesema kila kata limeingiza fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Lakini baada ya kupata fedha hizo, mkurugenzi wa halmashauri alifika katika kijiji cha Njinjo tarehe 3 mwezi wa 11. Baada ya kufika akakutana na mwenyekiti, mwenyekiti akatuagiza sisi wananchi kufika katika eneo ambalo serikali hii ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa walitenga, baada ya sisi wananchi kuwaonyesha kwamba tunataka tuishi hapa baada ya mafuriko, lakini pia kituo chetu cha afya tunaweka hapa, kituo cha polisi tunaweka hapa, shule ya msingi yetu tunaweka hapa. Kwa hiyo mkurugenzi aliuliza lile eneo ambalo mmetenga kwa ajili ya kituo cha afya lipi? Wakampeleka na wananchi tukawepo pale, tulimsikia mkurugenzi anaongea na tulimuona akasema hivi, mmepata fedha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Njinjo. Fedha hii ya Mama Samia haitakiwi ichelewe, inatakiwa ijengwe kwa haraka kituo ili mambo baada ya miezi miwili afanyaje yakamilike. Tukamwelewa na akatushauri kuwa ile eneo hata hawa wataalamu wangu wameridhika, lakini pia na washauri wananchi kuwa ile eneo mwanze kung'oa visiki, ile eneo mjenge kalo kwa gharama zenu nyinyi wananchi kupitia fedha zenu za kijiji, lakini pia ile eneo mjenge wanaita store au ghala la kuwekea vifaa kwa ajili ya ujenzi. Wananchi kwa umoja wetu tukahamasika sana katika kutekeleza agizo lile la Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Baada ya siku 3 eneo likawa safi, ilibaki tu kazi ndogo ya kuchonga barabara. Lakini wananchi tena siku ya 4 ya 5 tukaenda tena kwenda kuchonga barabara, ikawa safi. Tukawa tunasubiri sasa taarifa rasmi ya huo vifaa kufika kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini pia mtendaji wa kata alituhabarisha kwamba mpange kamati tatu, moja ya manunuzi, moja ya mapokezi, lakini ya tatu ni kamati ya ujenzi. Huo mkutano ulikuwepo na wananchi tukachagua kamati, tukawa tayari sasa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Baada ya siku 6 mpaka 7 hivi ikaja taarifa kupitia kwa mwenyekiti kwamba wananchi, simamisheni ujenzi kwanza, kuna taarifa kutoka kwa mtendaji wa kata.
Tunataka kituo chetu. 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 Tunataka kituo chetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.